Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Siku kadhaa nyuma, baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii waliiita familia ya Kajala wanafiki, watu wa mitandao kwa sababu tu walishindwa kwenda kuitembelea familia ya Niffer, though mara kadhaa walikuwa wakionekana pamoja dukani kwa Niffer wakifanya matangazo ya hapa na pale. Na nakumbuka pia hata Paula ilifika wakati kabidi awajibu wale ambao wamekuwa wakimsema kwenye mitandao kuwa kwa nini hakuenda kumtembelea Niffer wakati yupo gerezani, lakini pia hakuonekana hata kumpost kwenye mitandao ya kijamii. Paula alijibu na kusema kuwa amefanya yote hayo japo hajawahi kupost, na yeye ni mtu ambaye anawasiliana sana na familia yake. Hivyo aliomba watu ambao wanamtukana kwenye mitandao bila ya kujua ukweli nyuma ya pazia waache kabisa. Lakini pia hilo limekuja limekuwa proved leo mara baada ya mrembo huyu Niffer kutoka gerezani siku ya jana. Kupitia Insta story yake siku ya leo ameposti picha ya Kajala na Paula na kuandika ujumbe mrefu hivi kidizani kama akiwashukuru. Wengi tulikuwa hatufahamu kuwa hata Marioo naye kumbe alienda gerezani kumtembelea Niffer. Sasa Niffer kupitia Insta story yake ameandika ujumbe huu hapa, my dear, alafu akamtagi pale Kajala na akaendelea kwa kuandika, thank you, ulikuwa wa kwanza kuungana na rafiki zangu kuja gerezani kuniona weekend ya kwanza kabisa, na ukaniachia mpunga wa kutosha, na mara ya pili tena ukaja na familia nzima, wewe Kajala na Marioo. I was more than happy. Allah walipe kheri sana. Asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo. Mungu awabariki sana. Nawapenda leo na kesho. Allah awaepushe na hasad na macho ya uovu baina yetu. Nyie ni familia. Asanteni sana kwa kumpa faraja mama yangu. She's so grateful to you kwa kila hali. So ujumbe huu umekuja umeziba ama umewafumba midomo wale ambao walikuwa wakisema familia hii ya Paula Kajala kuwa hawakwenda kumuona ndugu yao ama rafiki yao Niffer gerezani. Na of course tunafahamu Paula na Niffer ni marafiki sana, na mara kadhaa wamekuwa wakifanya kazi za matangazo. Niffer amekuwa akimpa mchongo Paula kutangaza dukani kwake bidhaa zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani watu walireact kwa sababu Paula na Kajala hawakuposti hizo momenti zote za kwenda gerezani, za kwenda kumtembelea na vitu kama hivyo. Ilikuwa na vitu vinafanyika nyuma ya pazia. Kwa hiyo mpaka leo Niffer amekuja ameweka wazi mwenyewe, na maana kuwa kweli familia ya Paula na mama yake kwa ujumla pamoja na baba mtoto wake Marioo walienda mara kadhaa gerezani, na Niffer amekiri kuwa ile weekend aliyoenda alimwachia mpunga mrefu sana. Yaani Paula alimpa Niffer mpunga mrefu sana kwa ajili ya kuweza kujikimu gerezani na vitu kama hivyo. So yeah, that's it. Nadhani watu msio mnajaji sana kabla ya kufahamu ukweli wa mambo, au sio? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Mpaka baadaye, bye bye.